Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta usiku wa Ijumaa alitangaza kaunti 5 kuwa under lockdown kutokana na idadi kubwa ya waathirika wa virusi vya corona kuongezeka kwa asilimia 70. Kaunti hizo ni Nairobi, Machakos, Kiambu, Nakuru na Kajiado. Shughuli za usafiri wa barabara, reli na anga kwenye kaunti hizo zimesimamishwa huku mikusanyiko ya watu wengi na hata watu binafsi ikipigwa marufuku. Aliendelea kwa kusema baa na kumbi za starehe kwenye kaunti za Kiambu, Nairobi, Nakuru, Kajiado na Machakos hazitofunguliwa huku kaunti zingine zikiruhusiwa na shughuli hizo kwa kufuata maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Hakuishia hapo, alisema kuwa swala hili pia litasimamisha vikao vya maseneta na hata vikao vya bunge. Hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Leo msemaji wa serikali ya Kenya Cyrus Oguna amesema kuwa serikali imeongeza siku kuwaruhusu watu ambao wamefungiwa kwenye kaunti hizo 5 na huenda si wakazi wa maeneo hayo kuondoka hadi siku ya Jumapili saa 2 usiku. Msemaji huyo wa serikali amesema, tunaelewa miongoni mwenu kuna watu ambao wamefungiwa kwenye kaunti zilizoathirika. Kwa bahati mbaya, serikali imeongeza muda hadi siku ya Jumapili kesho Machi 28 kuruhusu watu ambao wahusiki na maeneo hayo kuondoka haraka. Ameendelea kwa kusema, tunaelewa pia kuna wanafunzi ambao wanasoma kwenye kaunti hizi, kwa hiyo huu ni muda mzuri wa wao kuondoka. Inadaiwa ongezeko la idadi ya waathirika wa virusi vya korona nchini Kenya limeongezeka huku ikikadiriwa kuwa idadi ya kesi huenda ikafikia 2500 hadi 3000 kwa siku.